Straight into a second topic, eh? We are talking about something that has caused inflation in this country. It's become a major issue in this country.
What?
Yeah? Chama. Chamas.
Merry go round.
Merry go round. Chama. Now, how many of us wako kwa chama?
Uko kwa chama?
Na mseme ukweli, chama members waona issue.
Chama ngapi?
Mbili.
Hey.
Chama mbili. Mko kwa chama same? Those are four chamas already. You see? Haya.
Hata mimi niko nazo mbili.
Mbili. Six chamas.
Niko na mbili, moja ya wazee na moja ya uko job.
Okay. Pale nyuma
Hauna chama. Tunaweza anzisha chama na wewe.
Mimi siko kwa chama lakini ningependa.
Ah, sasa tuko watatu, hii ni chama ya watu watatu.
Mimi niko na mbili bado.
Uko na mbili? Ah, okay.
Enyewe mimi sina, lakini niko kwa hiyo process ya kuanza kachama kangu mimi.
And how has this chama helped you?
Been able to save a little bit. Yeah. And like ati maybe ni nikae hivyo na hiyo pesa, unajua it's a way of saving.
So in short, watu wote wako kwa chama hawana discipline ya kusave.
Eh? Sijasema hivyo.
Hivyo ndo umesema.
Sijasema hivyo. But I'm saying it's like maybe an informal way of saving. Yeah.
So yetu wale watu wako na hiyo biashara kidogo kidogo, it's a form of your own salary. Sasa unasema per week each member atoe maybe 3000 ama 4000.
So maybe ni ya masonko.
So unapata after how long?
We are 10.
So, after how long? Kwa sababu unasema After 10 weeks.
After 10 weeks. Yeah.
Na it's on a, you give money on a weekly basis.
Yeah.
Oh.
40K.
Hii ni masource.
Ni masource.
Ours it is like we tunanunua shares ama tunaweka pesa, ikifika kiasi gani tunaenda tunanunua maybe kashamba mahali. 'Cause sasa mi niseme niweke hiyo pesa niweke mpaka ifike mahali nitanunua shamba, it will take long.
How long have you been in this chama?
It's like 2 years.
Na already mmenunua mashamba.
Na mko wangapi?
15.
Na mko chama mbili.
The other one it is
Ni petty cash.
Hiyo ya kununua sukari.
Hiyo ya kununua sukari.
Hii yetu tulianza, ilikuwa tu komiti ya mazishi. The day tulikuwa tuna break hiyo komiti, tukasema na sisi hawa watu we are too many, we have arranged mazishi kaa hii. Hii pesa si tuendelee kutoa tu form kitu kaa chama. Na ikaanza watu 30. In fact, our name is unique, 30 Wings Welfare Association.
What?
Eh?
30 Wings Welfare Association.
Yes. 30 wings, Everyone have a wing, and we want to fly.
So everyone has one wing.
We are saving to buy plots and develop.
Chama yangu ya kwanza nilishika tu na wasee wa Mututho. Sasa hiyo chama ilikuwa tu wasee wa Mututho. Wasee wa Mututho peke yake.
Na ilikuwa kununuliana round ama ilikuwa ya nini?
Hiyo chama, okay, tukikunywa tu pombe ndo mabesti wakaanza za kuongea kuhusu vile tunaweza kado. Aya, tukaona tu afadhali hiyo kama mimi naenda kununua sasa wife yangu kutoa do kwao ama nini kumna sheria.
Ati umesema kununua wife yako?
Hapana, sorry, okay. Okay, sasa nikaenda niko unaenda wakisutoa 100,000, unaona? Tunapea msee mmoja, huo msee tunapeleka, tunamsave na so na size zingine ajipanga. Unaona? Tunapea ndai tatu.
Mnamcontributia 100,000.
Lazima upatiwe 100,000 na upatiwe ndai tatu na watu wote wakupeleke.
Bibi, now is that time ambao tunaona uko kwa chama gani?
Yeah. Kwa chama yangu ni ya Facebook.
Eh?
Yeah.
Gani hiyo?
Ya Facebook.
Okay, check out JB TV, wacha tu watch.
Okay, very good, very good. Hello, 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 hello. Okay, it's very good. Frame, playing very nice. Sasa mshenzi kabisa. Sisi hapo iko kwa press conference ya machama. Hizi chama zinavunja familia. Chama za wanawake. Hizi chama zinafanya Thika Road haiwezi kumalizika. Thika Road haiwezi kumalizika kwa sababu mnachukua pesa yote mnapeleka kwa chama, mnaleta nini? Inflation. Inflation inafanya bei ya mahindi ina increase. Bei ya mahindi iki increase, wanaleta ma GMO. Watu wakikula GMO, mshenzi, GMO wanaanza kutembea, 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 kutoa kiharufu kia GMO kinaleta global warming. Global warming, mshenzi. Global warming ikikuja, watu wanasikia baridi, wanasikia baridi, wanashindwa kufanya kazi ya kutengeneza Thika Road. You see?
Chama is equals to no secret. We do not recognize you. We, all of you, we do not recognize these chammas. We see them every day in Google. We do not recognize. Chama cha wanawake, chama cha wanawake wanono, chama cha wanawake wakonda, chama cha wanawake wanono waliokonda juzi. Ha, he, at the TIFA account, FIDA, FIFA, FOBO, we do not recognize any of you. We do, and Women Against Men Foundation shindwe. Women Against Women who support Men Federation. We do not recognize. We do not. Oh, tumemaliza press con. Hi baby. Yeah. Oh, so nilituma maziwa, niko kwa supermarket. Niko kwa supermarket na hakuna network. Hakuna oh, unaenda kwa chama, it's okay baby, no problem. Ukitokea kwa flash. Mshenzi!
JB, hii ni research umefanya ama
Serious, chama inaleta inflation. Kwa nafikiria watu wanakula GMO. Sababu ya hizi chama. Yeah.
Okay, sawa sawa. Lakini ujue by the way una label hizi vitu in a wrong way, JB. Si unasikia venye zinasaidia hapa. Lakini umeshajiuliza how safe pesa yako iko kwa hizi chama?
Nishaikuwa kwa chama na ilikuwa ya job, tulikuwa tunatoa 2000 per week on a Saturday. On a Saturday.
2000 per week.
Yeah.
Chama ni ya masonko aje.
On a Saturday.
Hii research yetu inasema ni 500.
Lakini mwenye tulikuwa tunapatia, huwa tunapatianga pesa.
Alihepa.
Kahepa.
Kuna time hata alikuwa anatuambia saa zingine tulikuwa watu 10, lakini tena hataki tujuane. Nikaona vitu kaa hizo. Kuna wengine yani hawako genuine.
Have to risk. Lakini yeah.
It's a risk you have to take. Why? Na kuna bank account.
Ukiingia unaona bank account, unaona una accumulate pesa zako hazifanyi kazi. Afadhali huyu mtu unapea this week anafanya kitu yake, next week another one benefits. Unaona hiyo pesa yote sasa ukipeleka bank every it is not possible. You'll be tempted. Tuseme tunatoa leo, the person receiving the money haiwezi lala na treasurer, unaenda unachukua that same day.
Tulianza hiyo chama sasa, hiyo madam anasema tumpatia 18,000, ati tunapatia na dosa hiyo, hakuna kwa bank. Jamaa alikula zote the same day.
Mutu.
Ale na akatupigia simu anaambia pesa yenu iko karibu kumaliza.
Hiyo siku. Ai.
Sasa cheki.
Hata haiko registered, hakuna vile unaweza muaccuse, ati unampeleka umwambie amekula pesa zetu 20,000, hata hamna evidence,
Si ndio?
Hamkusign.
hamkusign. Lakini niliona pia saa zingine kwa bank nikaona kama naweza afford kutoanga 2000 kupatia mtu ati ndio zipile up nipewa zikiwa 20,000, kwa nini nisiende kama kwa bank nisemange every Saturday ndakuwa natoa 20, I mean 2000.
Watu wanasemanga chama tu ni excuse ya wamama kuenda kugossip.
Ni chama ya uhondo.
Ni ya uhondo.
Na contribute pia.
Unaona ukiingia tu hivi first thing ni hey JB.
Guy, hii kwanza ulinunua wapi? Wacha nikwambie, husband yako hawezi nunulia kama hiyo.
Sidhani ati ni story ya gossip. Hata by the way mahazi zetu tu back up. Anasema ni aje endeleeni sababu anaona tunafanya kitu at least inaonekana.
Tuko na constitution yetu, eh?
Constitution iko.
Tuko nayo. If you are found gossiping, that one kicks you out of that chama kabisa na unarudishiwa pesa yako.
Wewe kaa ni bibi ya mtu na venye unaendanga chama alafu ukirudi home na huyu bwana yake yuko kwa chama. Sasa unajua pia behavior zako venye sasa utakuwa unaanza kubehave towards your hazi, pia italeta hazi yako atakuwa na kudoubt, unaona?
You should be principled. So unajua nini ni reason yako ya kuwa kwa hiyo chama. Usiende ati kutafuta any other interest other than whatever took you there.
Chama ati Friday, wanakutananga Friday chama meeting. Wanaanzia kwa restaurant, wanamalizia kwa mutuzo. Kwanza chama gani juzi inaholdiwa carnival? Nasikia ati mama anaambia DJ ati reduce the volume please, you are having a chama meeting in carnival. Please.
Hiyo si chama.
Hiyo si chama.
Hiyo si chama hiyo.
Hiyo si chama.
Hiyo ni chama cha kujiwaste. Juu at the end of the day utaenda ukiumwa na kichwa juu ya kulewa, mara unatapika huko. You have saved nothing, you wasted your money.
Hiyo nataka kusema ati mambo ya ati mnaenda kwa restaurant. Asipo ajukaa date 1 mwezi wa 6. Sasa mimi nilipewa ngiriso. Eh? Na nilikuwa na mbao. Zilienda.
Wewe amekuangalia.
Yes, mind.
Hizo do hata sikubai hata socks hivi. Zile tu na best. Tuenda kuwasha, tuenda kwangu. Sasa vile tuenda kwangu hivi naye alikomenda kwao. Kulikuwa na sijui family gathering. Aja jamaa tukawasha, nikakuja na gauge. Na mtu tu anajua hata yuko kwa chama, hakuna kwa mtu na wa best. Mimi sijui ni nini ilifanyika. Mimi nikadoze.
Kwa kiti kwangu kwa nyumba, kwa meza. Hadi saa hizi wanapigiwa simu na makana mazaidi wanasema kwa Amerika. Wana do zangu. Mimi nikawapigia simu. Mwasi. Do zako tutakuletea. Haya. Mpaka jioni. Kuwapigia tena ananiambia tuko Amerika. Ai, nikashindwa sasa ni aje. Hadi saa hizi, hata saa hizi nikiwapigia wanasema tuko Amerika.
Wako Amerika na line ya Kenya.
Ndio kwa line ya Kenya.
Si ndio?
Na ina ring twice, ama ina ring twice.
Na watakukola wakwambia tumekuona kwa matatu, kwa TV na wako Amerika.
Si ndio? Sasa unajua I think wako Mombasa, niliambiwa ni kitu kama hiyo kitu.
Kwani bibi yako alikasirika sana?
Ah, sijaimwambia.
Ah, sasa ameona hii show, oh, ikuisha wewe.
Sijaimwambia mimi.
Ama kwa ushago.
Ama kwa ushago.
Ah, yuko tu hata ameenda job kitambo mbele yangu kidogo.
Sasa hajaijua.
Kai. Na sasa mkiona hii show itakuwa aje?
Sasa umeconfess on TV.
Yeah.
Sasa akijua, unajua sasa ni zangu, si zake. Haizi ni tajiri kwa sababu.
JB, umesikia story?
Yeah.
Lakini watu waingie chama.
Yes.
Tutakuja 31st wing, 32nd wing.
Yeah.
Na pia mimi.
Lakini mi niko na chama yetu ya airtime. Tunatumianga bamba 20 every week. Alafu mtu akiokoa jahazi, chama inakusaidia kulipa. And it's working. Yeah. Aki. Yeah.
Okay, thank you very much for watching. Mimi ni Miriam.
Na mimi ni JB.
Remember, you can find us on Facebook. Tuambie chama yenu inawaka aje. We want to join chama ziwe nasi here.
Yes.
At Matatu Sema Kitu, that's Facebook. And on Twitter, we're on Matatu Kenya.
Twitter. Yes.
Tell us what you're up to in your chama.